Kwa ubingwa sababu unafanya sare. No, ile hata we nani mwandishi, hata we mwandishi nadhani hawezi niuliza swali kama hiyo. Mimi inabakia mechi 10 na ngapi? Leo inabakia mechi moja ya ligi ya nani, kipindi ya kwanza ya raundi ya kwanza, na unafanya draw leo, unaweza kusema kama basi na sababu unafanya draw siwezi pata ubingwa. Hata ingebakia mechi tatu ningefanya draw, napaswa kukwambia kama objective ya ubingwa ingali tu,
Kwamba mbio za ubingwa kwa Young African bado zipo.
tena iko zaidi sana.
Mbeya City, Yanga anapoteza pointi 2 kwa maana ya kutoka sare mchezo huu. Kwanza, unadhani performance ya Yanga ilikuwa ile ambayo tumeizoea na umecheza vizuri au Mbeya City umecheza vizuri na kuidhibiti Yanga?
Bo Yanga kia kwanza asilimia 75 80 Yanga alicheza vizuri. Timu yenyewe icheze vizuri ni timu yenyewe haupate fasi ya kuingiza goli au tengeneze fasi, unaweza ukasema leo hatuko vizuri. Okay? Ukiangalia Yanga mechi ya leo wanapata fasi karibu 4 karibu 5. Okay? Na kuangalia, kwa hiyo naweza nikakwambia Yanga alicheza vizuri, alicheza vizuri.
Mwalimu wa Mbeya City ni kama alikuja na plani ya kucheza man to man, kwamba aliwaambia wachezaji wake wacheze na mchezaji mmoja kwa mmoja.
Okay.
Wamefanikiwa ama plani ya Yanga leo ndio imefanikiwa?
Wakati unafanya plan yako iko nzuri, wakati timu unacheza nayo haipate fasi, haiendelee, haifike pale, utasema plan yangu iko. Wakati unafanya plan na timu unacheza nayo inafika, inatengeneza mafasi, utasema plan yako ni nzuri. Niambie. Ya, kama mimi nakosa magoli, natengeneza magoli, natengeneza fasi ya kuingiza magoli, napata fasi nyingi, plani yako haiko nzuri. Plani ni nzuri wakati na kubana unashindwa kutengeneza fasi au upate fasi, pale utasema uko na plan nzuri.
Mwalimu, unakiri kwamba nafasi zimetengenezwa lakini hakuna goli ambalo lililoingia.
Ya, na kuna goli ni ile mpia unasema kama haiko kila siku, kila siku, hata Manchester City, hata Barcelona kuna siku wanatengeneza fasi, hakuna bahati na wanakosa goli. Na sie ni leo ni hivi.
Kilichofanya matokeo yasiwe chanya kwa Yanga ni bahati.
Bo, ni haikuwa sema bahati, ni fasi tulipata hatukuitumia. Unasikia? Na gisi hatukuitumia basi inakuwa tu ni nani?
Mwalimu, baada ya Yanga kuongoza ligi kwa tofauti ya pointi 10 dhidi ya mpinzani wao Simba, mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wanaamini kama Yanga atakuwa bingwa msimu huu. Kwa tofauti ya pointi hiyo.
Unawaza kama washabiki wa Yanga leo sababu wanafanya draw hawezi tena kuendelea kuamini? Washabiki wataendelea kuamini sababu ligi ingari mrefu, okay? Ligi iko mrefu na sio kama mara ya mwisho tunaweza kufanya draw. Inawezekana ikatokea tena tufanye draw na kubeba ubingwa. Sio sababu tunafanya draw ke washabiki watakata tamaa. No. Ile ni nyinyi ndio mnatafuta kusema vitu yenu ya waandishi kusema kama washabiki. No. Ukafanya draw inabaki hata mechi tatu ya ligi, washabiki wataendelea kuamini kama tunaweza kupata ubingwa.
Goal! Wow!